Hello Tanzania, habari. Kwa majina naitwa Dr. George Jeremia. Ni mganga mfawizi moja ya kituo cha afya hapa Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kipindi cha AFYAYAKO kinachokujia ndani ya Bantu TV Online. Kwa leo ningependa nikujuze athari zitokanazo na matumizi ya tumbaku au sigara. Ndugu mtazamaji, kama ulikuwa hujui basi hauko peke yako, kwani mamilioni ya watu hawajui athari zitokanazo na matumizi ya tumbaku au sigara, kwani husababisha kiharusi, magonjwa ya moyo na magonjwa kadha wa kadha. Na kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinasema watu zaidi ya milioni 8 duniani hufariki dunia kwa matumizi ya tumbaku au sigara. Na vifo kati ya milioni 7 vinatokana na matumizi ya tumbaku au sigara, na vifo milioni 1,200,000 vinatokana na kuvuta hewa yenye moshi wa tumbaku au sigara. Ndugu mtazamaji wa Bantu TV Online, umeweza kuona ni jinsi gani matumizi ya tumbaku au sigara yanaweza kaathiri afya yako kwa namna moja au nyingine. Na tukiendelea, matumizi ya tumbaku au sigara husababisha pia kifua kikuu na husababisha pia kifua kikuu na uwezekano wa kupoteza maisha kutokana na matatizo ya upumuaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tumbaku au sigara si rafiki kabisa kwa ajili ya maisha yako, kwani tumeona inaweza kuleta athari kadha wa kadha, ikiwemo magonjwa ya moyo, kiharusi, TB na uwezekano wa kupoteza maisha kutokana na tatizo la upumuaji, kwani tumbaku au sigara inaathiri moja kwa moja mapafu na kuweza kupelekea kushindwa kupumua vizuri. Na kwa watoto wanaovuta moshi wenye hewa ya tumbaku au sigara, vile vile wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata ugonjwa wa pumu. Kwa ndugu mtazamaji, kwa hiyo unaitumia tumbaku au sigara, basi madhara unaweza kupata wewe moja kwa moja, lakini pia hata mtu aliye karibu yako, mtoto, jirani, akiweza kuvuta ule moshi wenye hewa ya tumbaku au sigara, basi naye moja kwa moja anaweza kudhurika kutokana na ile hewa yenye moshi wa tumbaku. Vile vile kwa wanaovuta tumbaku au sigara wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata saratani ya mapafu. Kwa ndugu mtazamaji wa kipindi chako cha AFYAYAKO kinachokujia ndani ya Bantu TV, umeweza kuona ni jinsi gani tumbaku au sigara inaweza kukuletea matatizo makubwa zaidi ikiwemo kupata saratani ya mapafu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unatazama hivi sasa kupitia kipindi cha AFYAYAKO, ningekusihi uweze kuachana matumizi ya tumbaku au sigara. Na ukitaka kuacha matumizi ya tumbaku au sigara inawezekana, kwani hamna kitu kinachoshindikana hapa duniani. Ni maamuzi tu, kwani siku ulianza kutumia hizo tumbaku au sigara ulisema ngoja nijaribu, na ulijaribu na ukaweza, na mwisho wa siku ukajikuta unatumia hizo tumbaku au sigara. Kwa hivyo vile ukitaka kuacha inawezekana. Na nikwambie kitu kimoja, ukiacha tumbaku au sigara ndani ya wiki 2 za mwanzo, basi unawapa mapafu uwezo mkubwa zaidi wa kurudi katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Na vile vile unapunguza 50% za kupata saratani ya mapafu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, inawezekana, ukiamua inawezekana. Kwa hiyo sigara au tumbaku si rafiki kabisa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mimi kwa leo ningependa niishie hapo, lakini pia nikusihi usikose kutazama kipindi kijacho cha AFYAYAKO, kwani nitapenda kujuza vitu vingine pia ambavyo vinahusu afya yako.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.